Zabibu ni dawa, zinatibu magonjwa mbalimbali, na haya ni baadhi ya magonjwa yanayotibika kwa zabibu kama unavyoziona kwenye picha hapo. Zabibu husaidia matatizo ya ini. Kwa nini? Kwa sababu ina tindikali aina ya maliki, citric na tartaric acid. Tindikali hizi husaidia kusafisha damu, kuamsha ufanyikazi wa tumbo na ini. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa hizi tindikali tatu, zabibu inasaidia matatizo ya ini. Pia zabibu huwa ina harufu. Sasa ile harufu inaleta ahueni kwa mtu mwenye matatizo ya pumu, hasa watoto wadogo. Na pia zabibu husaidia kwa watu wenye matatizo ya choo. So kama unakabiliwa na tatizo la matatizo ya choo, tumbo kujaa gesi, unashauriwa kutumia zabibu. Kwa nini? Zabibu hutibu matatizo hayo. Pia zabibu kwa mtu mlevi pia ina manufaa. Kwa nini? Kwa sababu zabibu ukizila, ukikaa muda mrefu sana, zinasaidia kupata alcohol. Kwa hiyo ile alkoholi inaweza kusaidia wewe mwenye kupenda ulevi kulewa kidogo. Zabibu pia ikumbukwe kwamba zinasaidia kutibu matatizo katika koo, kama wale wenye matatizo ya maumivu katika koo, vidonda katika koo, ulaji wa hizi zabibu husaidia kutibu matatizo hayo hapo katika koo. Na pia hutibu matatizo ya macho kwa wale wasioona vizuri, upofu giza na matatizo mengine ya macho, unashauriwa kutumia zabibu. Kwa zabibu zina manufaa makubwa pia kuhusiana na kutibu tatizo la homa. Homa hasa zinazotokana na mafua zile. Unakuta mtu ana homa kali na anayoambatana na mafua. Unachukua zabibu unaziweka kwenye chombo, unazisaga, unapata juisi ya zabibu, unainywa. Within 3 days unakuwa umeshapona tatizo lako la homa. Pia zabibu huzuia kwa wale wenye matatizo ya kutapika. Vionjo vinavyopatikana katika zabibu husaidia kuepukana na hili tatizo la kutapika. Pia zabibu inapunguza gesi tumboni. Kwa wale wenye tatizo la kuunguruma kwa tumbo kwa sababu ya kujaa kwa gesi, unashauriwa kutumia zabibu.